Baby. Ah, umekuja kuniangalia? Ah, nini tena? Kwani nini? Asubuhi tu kwa poa.
Oh.
Mbona unanisukuma?
Leo ndo unaona uniagi leo.
Umepata mwingi, umepata mwingine.
Leo ndo unaona uniagi.
Umepata mwingine. Hebu tuache tuende tuongelee hizo mambo huko.
Oh. Twende wapi? Twende wapi?
Huku ni kazi, huku ni kazi.
Twende wapi? Acha kunishika bana.
Watu watakuja kushukua huku.
Watu gani? Watu gani?
Twende tuongelee hapo chini. Uniambie, hebu tuketi hapo uniambie nini kinaendelea.
Ah.
Nieleze.
Kwani jana ulipotoka kazi ulienda wapi?
Si nilienda nyumbani, ulikuwa unataka niende wapi?
Nyumbani. Oh my God.
Si tena hii mambo huku unafaa kuniletea huku kwa kazi. Ungeningoja huko nyumbani tuongelee hii mambo huku.
Oya, lazima nikukute kazi. Unafikiri jana nimepata habari gani? Hadi ndio hicho ndio kitu ambacho kinitoa huko.
Hapa ungenigoja nyumbani sasa ni kazi gani? Unataka customer wangu akose kuja kazini?
Kwani mimi sina kazi?
Hata kama uko na kazi hufai kuniharibia yangu.
Mimi niliacha kazi zangu huko kwa sababu maneno yako nimepata huko.
Zote ziko share. Ungegoja uniambie nyumbani ama jana ungeniambia hiyo jana.
Aya, sasa jana ulitoka na jamaa mwingine hivi afu rafiki yangu nafanyaje hivi?
Unasikiza stori za marafiki zako huko.
Ah, sio stori za marafiki zangu jamaa niambia hivyo hawezi nidanganya. Alafu mimi sikutosha ama vipi? Leo asipendaje.
Si eti unitoshi.
Alafu unatoka na rafiki yangu hivi, rafiki yangu hivi.
Si eti unitoshi. Sasa unasikiza watu huko kwa barabara wenye umefikia.
Ah, hata kama ni hivyo. Alafu jamaa niambia hawezi nidanganya, umeona tuko naye hivi, yani kidole na pete.
Yaani uniamini, unaamini huyo rafiki yako?
Da, kwa unafikiri jamaa wangu alinidanganya?
Si eti nafikiri na kudanganya, wewe unaaminia tu hao marafiki zako, huwezi niamini mimi kama mpenzi wako.
Ah, kweli mimi nakupenda lakini japo hivyo, wewe kuna vitu vingine unafanya siku hizi unanikwaza bana. Yaani sasa kama hivyo unatokaje na rafiki yangu?
Gani hizo uniambiangi?
Alafu unajua ni rafiki yangu hata naweza kuja kuniambia.
Rafiki yako yupi?
Alafu ni madharau.
Yupi marafiki ni wengi. Kutoka kwani kutoka nitembee na mtu yote.
Usitoka na Ibra bana, huyu jamaa mzee Musa huyu. Si wewe niambie habari nilizipata.
Oh, si Ibra ni rafiki yangu pia, kwani kutembea naye ni vibaya?
Ah, kwani kutembea unafikiri namaanisha kutembea gani hiyo?
Si ni rafiki kwani kutembea?
Wewe unafikiri naongea kutembea gani? Sasa unaweza kwenda naye guest naye na rafiki yangu, uende guest na rafiki yangu.
Si bora ni kuongea tulikuwa tunaongea, si eti ni nini tulikuwa tunafanya.
Kwani kuongea mnaweza kuongelea guest?
Si ndio? Kwani hakuna pahali mtu hawezi ongelea.
Alafu ujue unanizingua siku hizi ujue. Kwanza funga mizigo hata sasa unatoka sasa angalia ni usiku na hata saa ngapi hivi. Wewe unaweza toka, mimi sitaki kupata pressure kwa sababu yako. Tuna nini tena? Sasa unachokifanya ujue.
Si eti sikijui.
Ah, nitulie basi. Nani anapiga tena?
Au sijui ama ni wake wako, sikukuwa uangalie.
Wake zangu tena? Nipe simu yangu. Ah, wewe unaye vipi bana? Hii ni sala tena.
Au si wake wale wako na unamsave kijana hapo, si ni yule mke wako?
Acha zako bana, acha nisikie ni nani bana. Oa vipi bro? Nani tena? Ah, afu hizo habari za nyumbani zitakage. Mimi mambo mengine hata naingilia huko afu leta habari za nyumbani tena. Mke anazingua nyumbani habari. Afu mami imekawaje tena? Afu hizo maneno maneno mimi sipendagi, unajua sasa mnanisumbua kila siku habari kutoka nyumbani sijui za wapi. Hapana, kwanza jana nani mwambie mama kama mimi eti ah, simu hazikati sijui nani tena huyo. Oya ni hivi? Huwa anamwambia mama hivyo ni nani? Afu watu wengine mnafanyaga ujinga bila kutegemea mnaongea ujinga. Yaani fikiria kabla ya kuongea bro, umeona? Sasa mama ananiambia, "Oh mwanangu ulifika huko ukawa limbukeni, sio unachokifanya huko town bora urudi nyumbani. Oh nimefika huku mademu kibao, sio nimeoa. Sasa kuoa ni shida, kama nimeoa si nimeoa, nimekuwa." Kwa habari mnapelekea mama, oh hivi na vile, mimi sipendagi mambo yenu bana, nimechoka. Afu mwanangu mwambie huyo jamaa aache hivyo. Afu nataka biashara iendelee, sio ripoti kila siku, apige kazi, kilichomleta hapo ni kazi si maneno. Sawa. Afu mama nitajua vile nitaongea naye atatulia tu, mimi si mwanae. Kwa hiyo nitajua vile nitaongea naye na atatulia na mambo atakuwa tu fresh. Umeona? Afu isitoshe mimi si mtoto wa kwanza, umeona bana? Mimi ni mtoto wa kwanza kwa mama ananielewa ile kinoma. Kwa kama vipi? Hizo habari mimi msipeleke peleke kila siku, mimi naelewa. Awe fresh siwe kesi mwanangu. Wewe fika nyumbani ongea na mama mwambie bana. Mambo alivyo sio bana, wewe fresh mwanangu usiniangushe au vipi? Basi nicheki baadaye niko na wife hapa afu naona kesi kama zote mwanangu, jana habari niliyopata mwenyewe kama ndio hawezi furahia. Haya poa. Fiti nicheki baadaye basi. Poa. Afu simu hazikati mwana. A fresh. Da. Zilikuwa habari za nyumbani, hata sijui mama alifanyaje, sijui alipata habari, sijui na nini mikasa tu.
Si za ukweli hizo. Sasa unataka kukataa juu unaniekelea mimi na wanaume wengine huku.
Ukweli gani? Afu nikwambie, ama mambo yaishie hapo. Unajua, mimi sitaki kubebana mimi na wewe. Mimi nachokwambia sasa hivi, wewe tulia. Nishakwambia nitakuwekea kila kitu kwa nyumba. Kama ni pesa, uniambie ni pesa kiasi gani mimi nikupee pesa. Lakini mambo ya kuniambia oh, Si umetoka na rafiki zangu huko magesti. Kama ni rafiki yangu before afike kwa nyumba mwambie, subiri kwanza mume wangu ndo afike ndo uje. Mimi sitaki vijana vijana kufika kwa nyumba yangu bila mimi sipo, umeelewa?
Na wewe unaleta vijana zote huku, vijana wote unawaleta, unawaleta wote.
Ah, sio hivyo. Mimi nakwambia hivi. Sitaki kijana kuna ameingia kwa nyumba bila mimi sipo. Na kama ni rafiki yangu anipe taarifa before afike kwa nyumba. Sio yeye amefika mbele mnafaa vya kufanya. Eti wewe sio rafiki yako alikuwa hapa sio na nani, sitaki hizo habari.
Yupi mwingine? Si umesema tulionekana tukitembea kwa barabara tena ni
Sio isiwe kesi. Mimi nakwambia hayo mambo yaishie hapa. Umeona, sitaki kelele kelele ndani ya nyumba, hata majirani wajue kipi kinaendelea hapa. Yaani mambo ya nyumba na mambo ya nyumba inajua sisi wenye nyumba. Weka cha msingi wewe tulia. Huwa Ibrahim nitamuongelesha.
Sawa yameisha, sawa yameisha, sawa yameisha.
Ah, poa.